Tu hapa wale hapa kwa Milly wa Doc leo nimekuja kutembelea Milly.
Nikaona hapa tena. Utanyesha by force.
Ametulia tu hapa but naona hapa hivi hakuna picha na nashangaa kwani picha haikuwekwa.
Mama mzima. Tumbo imeshikana na mgongo. Stupid woman.
Kuna hapa ni kwa Milly wa Doc. Haya. Hatuna mambo hadi ndio hii msalaba.
If I see anyone here,
Nimekuja kusalimia rafiki yangu hapa Milly.
yo.
Kwani umeweka picha ngapi?
We wadako, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf aka Mdaku wa Gulf. We wadako, mambo imechemka. Si hata nyinyi mnaona watu wenyewe ndio wanachokoza Brayo wa Milly. Okay, as all we know that Milly alikufa. Hiyo ina tunajua, ni kitu tunajua. Hata Milly hajamaliza mwaka kwa grave. Bado tunajua Milly the dog wife tunamjua. So kuna huyu dem kama huyu mama mwenye anajiita Koi, Koi ama Kioi, Koi, Kioi, Kioi kama Koi. Kitu kama hiyo. Sijui alienda kuuzika nani huko kwa makaburini, akasema ah, wacha aende afanye nini, atembelee grave ya Milly. Yeye akaenda kwa grave ya Milly, akaenda akaona msalaba imelala chini, akaamsha hiyo msalaba, akasema hapa ndio Milly alilala. Hata angeenda tu kuona Milly ingekuwa shida. Sasa mahali makosa ilitokelezea, yeye akaenda kufanya nini? Kupiga kamera. On top of that akaingia live akionyesha wake akionyesha watu. Okay, hiyo kitu imekerekeza watu sana, ambapo kwamba for me hata mimi sijasikia vizuri, kwa sababu let me tell you guys, mtu alikufa tulimzika, mbona unaenda kwa kaburi yake?
Okay, so guys, nimeona mtu ameenda tena to my mom's grave saying sijui mambo picha imeibiwa nini. Bro, stop messing with my mom's grave. Stop. Acheni ujinga. If I see someone there again, bro, I'll make sure I'll fight hata kama ndakufa pia, I'll fight pia wewe umelala ndani ama umefanywa kinyume. Why are you disturbing the death? Why? Stupid woman. And anyone else mwenye ataenda huko. Leave my mom's grave alone. Period. Leave it. Leave it. I'm not fucking playing with anyone here. Leave my mom's grave alone. This one goes to everyone. Umeenda huko mazishi, umezika mtu wako. Mbona unaenda kwa umeenda huko kuzikana? Zika mtu wenyu na utoke hapo. Stop touching my mom's grave. Stop.
Na hata hiyo sio shida. So sasa Peter Kioi na Prince Mwiti wakakuja waka react kwa hiyo story. Let me tell you guys. Let me tell you guys. So huyu mwanamke akakuja akaanza kusema ya kwamba eti Peter Kioi na Prince Mwiti ndio walifanya nini? Walikula pesa ya picha ya mkufi Milly. Ndio walikula. Hebu msikie.
Nina makosa gani kwenda kuona kaburi ya rafiki yangu? Na si ni ukweli, haikukuwa imewekwa picha. Peter Kioi na Mwiti ndio walikula pesa ya picha ya hiyo kaburi. Stupid. Mulikula pesa ya hiyo picha ya kaburi. Sasa mnajifanya hapa ati nakuja Nakuru. Sisi na nyoho nyoho. Nyoho. Keino ishi.
Okay.
Fuck you, motherfucker.
Anasema hapo ya kwamba Prince Mwiti
Son of a bitch. Siogopi.
na Peter Kioi ndio wenye walikula pesa ya Milly ya msalaba.
Siwaogopi. Kujeni tupatane na nyinyi. One on one.
Ya noti ya msalaba ya picha.
I care less. Hakuna kenye mimi mnanishtua nayo.
Picha ilikuwa imewekwa hapo, sijui ya picha, sijui ya nini. Prince Mwiti na Peter Kioi walikula.
Nyo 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 nyo. Ati hiyo picha kwenda mumekula pesa ya marehemu nyinyi.
Okay. Ambapo kwamba Milly akiwa mkufi, kama sisi TikToker ndio tulisimama na Milly mpaka kuja tukazika Milly.
Seti hiyo shada tuchome. Kisha bangi. Leo nafanya mambo yenye sijaifanya hapa.
Mimi kitu kinanishangaza ni mtu mwenye ameshakufa already, ako kwa mapumziko na wenzake, mnaenda kusumbua mkufi kwa nini?
Mkitaka kuvuta mfunge, mkitaka kufunga mfunge.
Mbona mkufi Milly anaenda kusumbuliwa na unaenda kusumbua mkufi Milly why?
Mnajifanya hapa hivi tutashikilia watoto, tutawasaidia na nyinyi watapeli, waizi, waishi, akora, walevi.
Unaona, mimi kitu naboeka ni wewe kwenda kusumbua mkufi Milly. Unaenda kusumbua mkufi Milly kwa nini? Huyu mkufi Milly amekufanyia nini? Unaenda kufanya ndio unaenda kumsumbua. Si poa. Hiyo kitu hata si poa. Okay, for me hata mimi sijafurahia. Mbona unaenda kusumbua mkufi? Na mkufi hajakukosea, mkufi yeye alikuwa mkufi na akafanya nini na akaenda. Sasa kitina nini uchungu ni mnakumbusha wale watoto na ambapo kwamba wale watoto bado wanaishi kivya, wanaishi kivya. Sasa unajaribu kwenda kukumbusha watoto ndio nini ikue. Sasa Brayo akachemka, whereby me Brayo namsupport mara 1000 juu alichemka. Kwa nini unaenda kwenda kufufua mama yake ama kwenda kwa kaburi ya mama yake na mama yake mwenyewe watu wanajua alikufa, mbona unaenda hapo? Sa Brayo akamtupia matusi, oh sijui mwanamke mjinga, delete hiyo video, sijui nini nini, uko na tumbo tatu, mwanamke sijui sijui mwanamke. Sasa ikawa matusi inakuja left, right and center. Whereby watu hawajafurahia. Watu hawajafurahia Kwa hilo wazo, hata mimi sijafurahia. Kwa nini unaenda kufufua mkufi na mkufi alikuwa amekufa? Unaenda kufufulia mkufi kwa nini? Unaona, yeye hata kama angetaka kwenda kwa Milly, na hata si mmeona video zenye amefanya tu kwa grave ya Milly ndio zimepata likes. Hizo zingine hajapata likes. Akipata likes ikienda mingi sana ni 400. Out of 5000 followers ama following ama wale watu wenye wanamuona, watu 400 ndio wanamview. Hawa watu wengine hawamview. Unaona? Sasa unaona picha za Milly peke yake yeye ndiye alienda akapata likes na akakuja akaingia kwa rim light kwa sababu ya kuongea picha Milly peke yake. Video za Milly ndio zimemfikisha hapo. Hao numbers of views ilikuwa only video za Milly. Kama hangeenda hapo kufika kwa video za Milly, hangefika hapo. Unaona? So mimi kitu imenikereka ni uache shughuli zako, uache mambo yako, unaenda kwa grave ya mkufi kutafuta nini? Unaenda kutafuta nini? If hata kama Brian amemtukana ama nini, hiyo iko sawa, iko sawa. Sasa Peter Kioi na Prince Mwiti wamechemka. Whereby left Prince Mwiti alone, kuja na Peter Kioi. Peter Kioi anasema aje? Amempea 2 hours ama 1 hour, akuwa amefanya nini? Amedelete hizo video ama afate Milly. Unaona? Na hata kufata Milly si shida. Mali shida yangi na kujia nini? Huyu dem mwenyewe amejieka kwa shida. Okay. Hata kama ni kutrend, mwenyewe amejieka kwa shida. Ambapo kwamba mimi nasema kwa nini amejieka kwa shida? Kwa nini anaenda kuingililia mambo yenye yasiyomhusu? Hii story inahusu Brian na inahusu Sheila. Mbona munaenda kufufua mkufi mwenye alikufa kitambo? Unaenda kumfufua nini? Unaenda kuleta maneno ya nini? Milly alikuwa amezikwa pale, watu wakakuja, oh sijui sanduku imeibiwa, kaburi ja, kaburi. Brian amefanya juu chini akiwa na ndugu yake Milly Dixie, wameenda wakafanya nini? Wameenda wakapiga plasta kaburi, wakamalizana na kaburi, kupiga plasta kaburi kakuwa sawa. Dixie na Brian wakafanya nini? Wakarudi. So wanajua Dixie anajua mahali sister yake yuko, ako sawa. Brian anajua mahali mamake yuko, ako sawa. Sasa mbona unaenda kufufua waliokufa? Unaenda kufufua waliokufa akusaidie na nini? If kama unataka kufufua waliokufa, so uende ufukue mama yako ama baba yako ama relative wako yoyote mwenye alikuwa mkufi. Enda kwa kaburi yako useme this is my dad, alilala hapa, oh sijui hakuna grave, sijui nini, sijui nini. Kushinda kwenda kwa mtu stranger. If hata kama Milly alikuwa rafiki yako, hapo dem hajafanya vizuri. For on my side hajafanya vizuri. Mimi hata mimi nimekataa, hajafanya vizuri, hajafanya vizuri. Mimi hata nimempinga kwa sababu tell me Maina, unaenda tu kufukua mkufi kwa nini? Aya, unajua sasa watu wanasema Brian wa Milly ako na kiburi, Brian wa Milly this. Wacha niwaambie, huyu mtoto si hata ako na kiburi. Huyu mtoto ana go through a lot. Na whereby alikuwa msilent kwa sababu ya mama yake. Unaona, sai Brayo anaweza kufanya anything. Na let me, apart from kufanya na anything, sai watu wanachukua advantage ama kitu chochote against Brayo, kuanza kupiga Brayo, kuanza kutesa Brayo, kuanza kufanya nini. Unaona, na huyo kijana anaenda kigrow. Kuna siku kijana atakuwa tu mkubwa, atagrow. Si ati atakaa tu hapo forever ama akae tu hapo ama nini nini. Unaona? So, wacheni niwaambie. Mimi chenye huyo madam amefanya, as for me, hajafanya vizuri. Kwenda kwa kaburi ya mkufi, kwenda kufufua mkufi, hajafanya mzuri. Yeye angeachana tu na mkufi, arrest in peace. Mkufi atulie. Anaenda nasumbua mkufi, akishasumbua mkufi alafu sasa. Sasa unaona Bra amechemka. Bra anasema aje? Ati atajua mimi ni Brayo mara nini. Unaona ile, yani ile mauchungu yenye Bra anaongelelea ni kama huyu mwanamke ameenda kufufua waliokufa. Juu hata mimi kama mimi, justice for Brayo, justice for Mkufi Milly. Kwa sababu unaamka aje tu asubuhi, badala uende umind your own business mahali umeenda kuzika uzikane. So ilikuwa utuoneshe kaburi ya Milly ndio tujue ndio hiyo. Haikukuwa lazima. Sasa pia nyinyi mmeona ni watu wengine wanatafutanga tu wengine mabaya. Wanatafuta tu wengine, ndio hao wengine waongee, ndio huyu akue. Sasa huyu dem ni kama aim yake ilikuwa trend. Na ile kutrend yenye ana trend nayo, hatrend vizuri. Anaweza kutrend kwa kujijenga na anaweza trend kwa kujibomoa. Okay, anaweza kutrend kwa kujijenga, akaunti yake ikagrow. Na anaweza trend kwa kujibomoa, akaunti yake ikafanya nini?
Ikakosa ikatolewa. So hizo ni vitu mbili tofauti zenye mtu anafaa afanye nini, akae chini ajiulize, akae chini ajue kweli yenyewe nikifanya hii kitu nipo sahihi ama nafanya nini. Sio tu kitu kufanya tujue umefanya in the name of likes and views. Milly alikufa anaelekea mwaka, let Milly rest in peace, tuachane na Milly tujue mambo ingine, sio kushindia kitu kimoja. Milly nani Brayo wana heal bado, hata wajahili vizuri. So vitu zingine wewe ni kwenda tu kuangalia, sio lazima ufanye ama utende. Kama ulikuwa unataka kwenda kuona Milly, ungeenda uone Milly, umuombe, uongee na yeye 1 2 3 na uachane na Milly, sio kwenda pale kwa grave kuanza ngengengenge mehemehe mingi. Hiyo haijafanya poa, si ndio? Thank you so much guys for watching. Like, comment and share. Tulisema udaku ni hapa, udaku pande zote, Bongo, Tanzania, wapi ni hapa.